Zifahamu ndege tano za abiria zenye kasi zaidi duniani, yaani ndege tano zenye spidi kubwa zaidi duniani. Nambari 5, Airbus A380. Airbus A380 ni ndege kubwa zaidi ya abiria duniani zinazotengenezwa Ulaya na kampuni ya Airbus, ikiwa na upana mkubwa na injini kubwa nne. Kabla ya kutangazwa kuanza mradi wa kuzitengeneza mwaka 1990 kufuatia utafiti wa miaka miwili, Boeing 747 zilikuwa zimekamata soko la abiria na kasi. Lakini sasa, kwa mujibu wa Graham Simons, mwandishi wa kitabu cha The Airbus A380 A History Hardcore, anasema kila baada ya dakika 7 ndege ya A380 imepaa ama kutua mahali fulani duniani. Kinachoisaidia ni kasi yake, ikitajwa kutembea kwa kasi ya kilomita 1184 kwa saa, yani spidi 1184 kwa saa. Nambari 4, Boeing 777. Boeing 777 ni miongoni mwa ndege kubwa ikiwa na injini pacha zilizotengenezwa na Boeing Commercial Airplanes, ikitumia injini za General Electric GE90 Turbofan. Boeing 777 inaweza kukimbia kwa kasi ya kilomita 1200 kwa saa. Nambari 3, Boeing 787 Dreamliner. Ndege hii yenye uwezo wa kubeba abiria mpaka 330 kwa mtindo wa viti vya watu wawili wawili ni moja ya ndege zenye kasi duniani. Ina uwezo wa kutembea kwa kasi ya umbali wa kilomita 1249 kwa saa. Ukiacha kasi yake hiyo, Boeing 787 Dreamliner inafahamika kama moja ya ndege zilizofanikiwa sana sokoni licha ya kutokuwa ya muda mrefu sana sokoni. Nambari 2, Aerospatiale Concorde ni ndege yenye muundo mwembamba ukilinganisha na Dreamliner ama Airbus, ikibeba abiria 90 tu mpaka 128. Concorde ya kwanza kabisa kuruka ilikuwa Machi 2, 1969. Ni ya muda kidogo, lakini zimedumu kwa wakati wake kwenye soko. Muundo wake na injini zake zinaiwezesha kupaa umbali wa mpaka kilomita 18 kwenda juu, na inaweza kutembea kwa urefu huo, lakini kwa kasi ya mpaka kilomita 2180 kwa saa. Nambari 1, Tupolev Tu 144. Hizi ni ndege zenye kasi zaidi kuwahi kutokea duniani na ndege ya kwanza ya supersonic. Tupolev Tu 144 ilikuwa ndege ya Wasoviet wakati huo, ikitengenezwa na Tupolev na kufanya shughuli zake kati ya mwaka 1968 mpaka 1999. Ina urefu wa mita 65.7 sawa na futi 215 na inchi 7. Urefu kwenda juu ni mita 12.55 sawa na futi 41 na inchi 2. Ndege hii inayoongoza kwa kasi zaidi duniani haikudumu sana sokoni kwa sababu ya rekodi zake za ajali, gharama kubwa za kutengeneza na kuhitajika kwake kwa uchache sokoni, kukaifanya ndege hii kutumika zaidi kwenye shughuli maalum kama vile jeshini na kusafirisha viongozi wakubwa wa kimataifa. Ndege hii ina kasi ya kilomita 2575 kilomita kwa saa. Hizi ndizo ndege zenye kasi kubwa zaidi duniani. Ungependa tukuletee makala kuhusiana na kitu gani? Tuandikie kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media.
VOT Media, tumechangamka.